Asusu asusu, Mungu yupo. Asusu DK kwenye beat. Ndio hivyo.
Wasema susu wa susu Mungu yupo.
Ndio hivyo.
Lakini DK kwenye beat akisimama sio kama mimi. Kitambi nayo shida iko wapi?
Tuko tofauti, eh. Yaani tuko sawa, yani tumefanya investment hapa ndani.
Sasa kuna kitu gani ambacho watu hawajui kuhusu DK kwenye beat?
Kitu watu wajui sana sana ni I'm comfortable with my size. Na nafurahia sana vile niko.
Naam. Sasa wewe uko na rasta.
Yeah.
Na tunajua kwamba hizi wakati mwingine zinasukwa, si ndio?
Okay.
Nani hukusuka rasta zako?
Naendanga salon kwa Eddie, kijana wangu mfresh sana. So mimi na boy. Boy ako sawa zaidi.
Au sukwe na demu?
Azi boy.
Mbona kati ya demu na mume umechagua mwanamume?
Because ako fast, alafu ana concentration. Binti ataanza nini kasheshe na nini na nini, so ananiharibia muda. Lakini boy anajua ni business, so tunamaliza tunaondoka. Yeah.
Ikiwa atakumalizia kashe sasa DK kwenye beat alisema kwamba sari sari katuka furifuri asusu na tunasonga mbele.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe una mpenzi DK kwenye beat?
Yeah, mimi niko na mpenzi. Yeah.
Yaani mpenzi unaishi naye, uko naye tu mwajuana.
Ah, zi, zi, zi. Bado tuko kwenye dating. Yeah.
Sasa kile kitu ambacho ushawahi kumfanyia mpenzi wako, best treat ever ni gani maishani mwako?
Sijui tutasema gani, lakini tulimpeleka mbele za Bwana akaokoka. So ndio hivyo. So hiyo ndio the best nishaifanya.
Na ipi ambayo ashakufanyia wewe mbali na kuokoka? Kitu gani ashakufanyia mrembo ukakaa mwenyewe ukajua hapa mimi niliangukia haki ya Mungu?
Kuniombea.
Okay.
Yeah.
Kabla uweze kuokoka na baada ya kuokoka, hujawahi kutamani mwanamke?
Yeah.
Maana kutamani ni dhambi. Ushawahi tamani mwanamke?
Ni kweli. Haya ni mambo noma, wanaona nipata. Lakini tuseme ipo.
Na ukishatamani alafu wewe unafanyaje ili kuweza kumlani shetani?
Unajua kitu poa ni Bwana ni mwaminifu siku zote. Yaani tunarejea pale kwenye nini na nini, tunarudi kwenye njia. Yeah.
Safi kabisa.